Natumia fursa hii kujitambulisha kwenu kwa jina, naitwa Zainab Bakari, ndiye mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tanga kwa sasa. Hivyo niwaombeni ushirikiano wenu kama ambavyo mmekuwa mkiutoa katika uongozi uliopita, kwani bila nyie kazi zetu haziwezi kukamilika, kwa maana tutashindwa kuhabarisha umma juu ya jitihada za TAKUKURU mkoa wa Tanga katika kuzuia na kupambana na rushwa. Ndugu wanahabari, nina uhakika mnafahamu kwamba ibara ya 18(2) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 pamoja na marekebisho yake inasomeka kwamba kila raia anayo haki ya kupewa taarifa wakati wote kuhusu matukio mbalimbali nchini na duniani kote ambayo ni muhimu kwa maisha na shughuli za wananchi na pia juu ya maisha masuala muhimu kwa jamii. Hivyo basi, kwa kuzingatia hilo, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Tanga tunapenda kutoa taarifa kwa umma juu ya utekelezaji wa majukumu yetu. Na leo tunawapa taarifa kwa kipindi cha robo nne ya mwaka wa fedha 2020 2021, Aprili 20 hadi Juni 2021, kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11/2007. Taarifa hii itatolewa katika maeneo yafuatayo: uchunguzi na mashtaka, ufuatiliaji wa fedha za utekelezaji wa miradi ya maendeleo, udhibiti wa mianya ya rushwa pamoja na elimu kwa umma. Pia tutatoa taarifa juu ya utekelezaji wa wiki ya utumishi wa umma na vile vile tutatoa taarifa katika ukaguzi wa miradi ya Mwenge, mbio za Mwenge wa Uhuru. Ndugu wanahabari, kifungu cha 7 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11/2007 kinaitaka TAKUKURU kufanya uchunguzi wa makosa ya rushwa. Katika jukumu hili, TAKUKURU mkoa wa Tanga imepokea jumla ya taarifa 239 na kati ya hizo taarifa 120 ni za vitendo vya rushwa na taarifa 119 si taarifa za vitendo vya rushwa. Hivyo basi, taarifa 155 zinaendelea kuchunguzwa na taarifa 35 zimechunguzwa na kufungwa kutokana na kukosekana kwa ushahidi. Kati ya taarifa hizo, taarifa 12 zimehamishiwa idara zingine kwa hatua zaidi. Mchanganuo wa taarifa hizo kwa maana ya idara au sekta zinazolalamikiwa katika mkoa wa Tanga kwa kujihusisha na vitendo vya rushwa ni kama ifuatavyo: Serikali za mitaa ambapo ni halmashauri za wilaya na jiji 44, ardhi 32, polisi 11, maji 6, mahakama 16, elimu 22, afya 7, mifuko ya hifadhi ya jamii 3, serikali za fedha, taasisi za fedha 14, ujenzi 10, TASAF 2, shirika la bima 1, LATRA 1, TARURA 1, maliasili 2, madini 2, CWT 1, TEMESA 1, mikopo umiza 5, utawala 18, viwanda 1, michezo 1, taarifa binafsi 16, mirathi 2, mabaraza ya kata 6, mabaraza ya ardhi 2, kilimo 1, misitu 4, TARI 1 na vyama vya ushirika 6.